Mashindano ya michezo mbalimbali yaliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Songea mjini Leonidas Gama yamehitimishwa rasmi kwa washindi kukabidhiwa zawadi zao, huku michezo iliyoshindaniwa ikiwa ni pamoja na ngoma za asili, mbio za baiskeli, riadha, mpira wa miguu na wa mikono, ambao zaidi ya shilingi milioni 3 zilitolewa kwa washindi. Kutoka Songea, bingwa wa krosi Geoffrey Nilahi anaarifu zaidi.
Mashindano hayo yaliyodumu kwa muda wa miezi 5, fainali zimefanyika katika uwanja wa mpira wa shule ya msingi Samora, ambapo washindi wote waliopatikana katika michezo mbalimbali walikabidhiwa zawadi zao na mbunge wa jimbo la Songea mjini Leonidas Gama, ambaye amesema kuwa mashindano hayo yatakuwa endelevu, yatafanyika kila mwaka. Lengo kubwa ni kuinua michezo na kuwapa burudani wananchi.
Niwapongeze sana kamati ya maandalizi. Kamati yetu ya maandalizi ilianza michezo hii mwezi wa 5 na ni michezo mingi, lakini imefanya kazi kubwa sana na kwa umahiri mkubwa sana. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana na kuwashukuru sana. Nadhani tumepata funzo zuri, kwa sababu mashindano haya sasa ni miaka yote.
Kwa upande wa mpira wa miguu, waliokutana katika fainali hizo ni timu ya kata ya Bomba Mbili na kata ya Msamala. Walioibuka kidedea na mabingwa wa mashindano hayo ni timu ya kata ya Bomba Mbili kwa kuichapa Msamala mabao 3-0 na kujinyakulia shilingi 300,000, huku mahasimu wao Msamala wakiondoka na shilingi 200,000 pamoja na vikombe. Mshindi wa tatu ni kata ya Majengo ambao walizawadiwa shilingi 100,000. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Lakini basi kwa upande wangu nimeshindwa kutumia nafasi ambazo nilikuwa nazipata, basi tumeweza kupoteza game kwa kupigwa goli 2, lakini kiujumla wake mchezo ni mzuri na vijana wangu wamecheza vizuri na mashindano yameisha vizuri.
Ushindi wangu mazoezi, kwa sababu vijana wangu wako mazoezi, nafasi na mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yanasababisha kuwa washindi.
Washindi wa mpira wa mikono ni timu ya kata ya Misufini, walipewa shilingi 150,000 na kikombe. Mshindi wa pili ni kata ya Mfaranyaki, walijinyakulia shilingi 100,000, na mshindi wa tatu kata ya Msamala walipewa shilingi 50,000. Zawadi zingine zilienda kwa washindi wa michezo mingine ikiwemo ngoma za asili. Mabingwa ni kikundi cha ngoma ya Lizombe cha Lisabon ambao walizawadiwa shilingi 100,000. Kutoka Songea, mimi ni bingwa Cross Geoffrey Nilahi, Channel 10.
Mtazamaji, huyo ni bingwa wa cross.